Tume ya uchaguzi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo SENI Alhamisi usiku ilimtangaza kiongozi wa upinzani Felix Tshisekedi mshindi wa uchaguzi mkuu uliofanyika Disemba 30, lakini mgombea aliyechukua nafasi ya pili Martin Fayulu mara moja alisema matokeo hayo ni mapinduzi ya kiuchaguzi. Matokeo hayo na majibu ya wagombea wengine yanaashiria mvutano wa kisiasa kutoka kwa walioshindwa katika siku zijazo. Hesabu ya kura iliyofanywa na kanisa Katoliki nchini humo CENCO ilionyesha kuwa Martin Fayulu, mgombea mwingine wa upinzani, ndio mshindi kulingana na wanadiplomasia wawili walioonyeshwa hesabu hiyo. Lakini kulingana na rais wa SENI Corneille Nangaa, Tshisekedi alishinda kwa kupata asilimia 38.57 ya kura milioni 18 zilizopigwa. Matokeo hayo yalitangazwa saa 9 alfajiri kwa saa za Kinshasa, bila shaka kuepusha uwezekano wa ghasia za mara moja mitaani. Kama ushindi wa Tshisekedi utathibitishwa na mahakama ya katiba katika siku 10 zijazo, atakuwa kiongozi wa kwanza kuchukua madaraka katika awamu ya kwanza kupitia uchaguzi tangu waziri mkuu Patrice Lumumba ambaye alipinduliwa miezi mitatu baada ya uhuru mwaka 1960 na kuuawa miezi 4 baadaye. Na kufuatia matokeo ya uchaguzi DRC, mwandishi wetu Saleh Mwanamilongo anatuarifu kwamba bado mgombea wa upinzani wa muungano wa Lamuka Martin Fayulu ameendelea kusisitiza msimamo wake wa kupinga matokeo hayo ya uchaguzi. Tusikilize taarifa yake.
Mgombea kiti cha rais wa muungano wa Lamuka Martin Fayulu ametangaza kwamba anapinga matokeo ya uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yaliyotangazwa alfajiri ya Alhamisi na Tume Huru ya Uchaguzi SENI. Akizungumza kwenye mkutano wa waandishi habari baada ya kutangazwa kwa matokeo ya awali, Fayulu amesema kwamba matokeo hayo yametungwa, yamepangwa na hayakubaliki kamwe.
Fayulu Madidi Martin. Nous rejetons catégoriquement le
Tunapinga katu matokeo yaliyochapishwa na Bwana Nangaa. Mwenyezi Mungu aibariki Kongo.
Mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi SENI Corneille Nangaa alimtangaza Felix Tshisekedi kama mshindi wa uchaguzi wa rais wa Disemba 30.
Et proclame provisoirement élu Monsieur Tshisekedi Tshilombo Félix.
Akiwa amepata kura milioni 7,051,013 zilizoidhinishwa sawa na asilimia 38.57, Felix Tshisekedi anatangazwa kupitia matokeo ya awali kuwa rais aliyechaguliwa na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Nangaa amesema hivi sasa matokeo hayo yatawasilishwa mbele ya mahakama ya katiba ambayo ina siku 7 ya kusikiliza malalamiko kabla ya kuchapishwa matokeo rasmi siku 2 baadaye. Fayulu ametoa wito kwa wananchi wa Kongo wajipange na kujitokeza kulinda ushindi walioibiwa.
À tous ceux qui ont pris connaissance de la vérité des urnes.
Kwa wale wote waliopata ukweli wa matokeo katika sanduku za kura, hasa Baraza la Kitaifa la Maaskofu yani CENCO na Kanisa la Kongo LCC, kupitia ufuatiliaji wenyu wa kihistoria, tunawaombeni mwafahamishe wananchi wa Kongo na dunia nzima jina la mtu aliyechaguliwa kwa hakika na wananchi wa Kongo.
Wanadiplomasia wawili wa kigeni mjini Kinshasa wanasema kulingana na hesabu za kanisa Katoliki lenye ushawishi mkubwa nchini Kongo, mgombea wa upinzani Martin Fayulu ndiye mshindi akiwa na kura nyingi zaidi mbele ya Tshisekedi, na hivyo wanasema hali hiyo huenda ikazusha mvutano. Wachambuzi wanasema matokeo hayo bila shaka yatapatia nguvu tetesi kwamba Tshisekedi ambaye alikuwa nyuma sana ya Fayulu katika uchunguzi wa maoni kabla ya uchaguzi alifikia makubaliano ya kugawa madaraka na Kabila. Fayulu ambaye amepata karibu kura milioni 6 amesema hatakubali kuibiwa kura kama walivyoibiwa Jean-Pierre Bemba mwaka 2006 na Etienne Tshisekedi mwaka 2011. Wafuasi wa Tshisekedi wamekuwa wakisherekea usiku mzima ushindi huo ambao hawakutizamia. Na katika makao makuu ya UDPS, Tshisekedi aliwashukuru wafuasi wake pamoja na Rais Joseph Kabila.
Je voudrais rendre grâce à Dieu, le maître des temps et des circonstances.
Kwanza kabisa ninatoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu aliyetupangia hali hii iliyoturuhusu kufika hapa, ambapo wiki chache zilizopita ilikuwa ni kitendo ambacho hakuna aliyedhania kitatendeka. Ndiyo maana mara moja naunganisha kwa kusema kitu ambacho wengi wenu hamtakubaliana nacho, lakini ninasema kwa dhati Ninatoa heshima zangu kwa Rais Joseph Kabila.
Anasema hii leo haijabidi wachukulie kwamba yeye ni mpinzani wao, bali ni mshirika katika mabadiliko ya kidemokrasia ya nchi yao. Matokeo haya yanatayarisha nafasi kwa Kongo kuwa na utaratibu wa kwanza wa kubadilishana madaraka kutoka serikali moja hadi nyingine kwa njia ya kidemokrasia tangu kujinyakulia uhuru wake. Hata hivyo, hali ya mvutano ingali inaweza kujitokeza kutokana na Fayulu kupinga matokeo ya uchaguzi. Kutoka Kinshasa, mimi ni Saleh Mwanamilongo.
Naam, na sasa tunaungana na Saleh Mwanamilongo moja kwa moja kutoka Kinshasa kwa njia ya simu. Saleh, Martin Fayulu anasema atachukua hatua gani mbali na kutoka waziwazi kupinga matokeo hayo?
Kwa kweli hajafahamisha hatua ambayo ataweza kuchukua, lakini amesema kwamba wananchi ni lazima waweze kuomba ukweli wa uchaguzi na ushindi wao usiweze kuibwa na watu wengine ambao amesema kwamba ni tume huru ya uchaguzi, serikali ya Bwana Kabila pamoja na mpinzani mwenzie ambaye ni Felix Tshisekedi aliyotangazwa kuwa mshindi.
Naam, na katika ngome ya Fayulu, kabla tujaenda hewani, kumesikika kwamba kuna fujo. Kuna taarifa zozote ulizonazo kuhusu hilo?
Ndiyo, ngome ya Fayulu ambayo imepatikana kwenye jimbo la mji wa Kikwit, ambako alitokea mwenyewe Fayulu asili yake, jimbo la zamani la Bandundu. Kumezuka na machafuko baina ya wafuasi wake pamoja ambao walianza kuandamana kupinga matokeo hayo. Kwa hiyo polisi wakaingilia kati, na duru zinaelezea kwamba watu wawili wamefariki akiwemo mwandamanaji mmoja pamoja na afisa mmoja wa polisi kwenye mji huo, na wengine kadhaa wamejeruhiwa. Na hali kwa kweli wamesema ilikuwa tete. Mashahidi ambao tumezungumza nao mchana kutwa huko kwenye maeneo hayo, na vilevile kwenye mji wa Kisangani pia kuliripotiwa vurugu ambazo polisi iliingilia kati.
Na katika hotuba yake yeye Fayulu amewataka wananchi wa Kongo kujitokeza kulinda ushindi ulioibwa. Hii ina maana gani?
Inamaanisha kwamba hawakubali matokeo hayo na kusema kwamba njia ya kuweza hivi kusikika sauti wa wananchi ama kupata ushindi huo ni kuweza kuandamana. Kwa hiyo hawakuelezea kuhusu vipi wanaweza kuandamana. Na kanisa Katoliki ambayo imetoka kuitisha mkutano na waandishi habari sasa hivi imesema kwamba matokeo yaliyotolewa na tume huru ya uchaguzi sio yale ambao wao waliweza kushuhudia, lakini wametoa mwito kwa wananchi wabaki watulivu na mgombea ama wagombea ambao hawakuridhika na matokeo ya tume huru ya uchaguzi watumie njia za kisheria katika kuomba
Na zaidi ya tume ya uchaguzi kutangaza matokeo hayo, imejitokeza kusema lolote mara baada ya malalamiko haya kurushwa waziwazi?
haki zao.
Naam.
Ndio ni matokeo ambayo malalamiko yanayotolewa ni pamoja tu na chama hicho, lakini chama tawala kimeahidi kwamba msemaji wake amesema mgombea Emmanuel Ramazani Shadary atafahamisha msimamo wake ikiwa atawasilisha malalamiko yake kwenye koti ya katiba ama atakubali matokeo hayo. Kwa hiyo mkutano na waandishi habari pia unatarajiwa kuitishwa baadaye leo na kwa chama tawala ili kutoa msimamo wake kufuatia matokeo hayo.
Basi Saleh, ni kushukuru kweli kweli kwa taarifa hiyo. Tutaendelea kuwasiliana na wewe hapo baadaye ili tuarifu yale yanayoendelea kujitokeza huko DRC.